Basi mambo yanaendelea kuwa matamu zaidi. 2019 kuelekea 2020 alikuja na Dr. Prisoner.
있는 겁니다.
Alafu 2016 alikuwa na kitu inaitwa Innocent Defendant, mtumia asiyekuwa na hatia.
누군가
Lakini alianza na season moja inaitwa Kimsolo zamani, akajaga na Swallow of the Sun. Alitisha sana mshikaji. Ana ndugu yake mmoja anacheza mpira kwenye timu moja anahitaji, anaitwa Jisung Park.
이게
Wa mashabiki wa mpira watakuwa wanamjua huyu. Sasa huyu ni mdogo wake na yule jamaa anachezaga mpira yule. Huyu jamaa ni noma sana kwenye madudes.
제일 힘이 있는
Akaona ukimya umechukua muda mrefu afu kama hawaelewi waliokuwa kwenye game amerejea naye mwenyewe kuja kuleta balaa lake. Na balaa lake sio dogo. Hii hapa inaitwa Devil Judge, yani hakimu shetani. Mashine moja hatari kinoma sana.
정의 아니요.
Ni moja kati ya tamthilia kali ambayo inakuja kutoka sio muda mrefu, tunamaanisha tarehe 5 ya mwezi wa 7 pale pale sokoni. Itakuwa inakuja kwako mzee baba hapa Devil Judge.
예.
Utakuwa unajiuliza tunaileta hii kwa sababu gani? Kwa sababu jamaa ni mtu aliyesomea sheria. Lakini kabla ya kusomea sheria jamaa alishakaa sana kwenye vilinge vya wahuni. Kabla ya kwenda kwa wahuni huko ashapigana sana ngumi, yani za kila aina, za kila rangi.
있는 겁니다.
Alafu kabla ya ngumi alishakuwaga alishachinja sana watu kwa shoka, mapanga mpaka wembe.
누군가가
Yaani kila sehemu kimweka jamaa kwenye sekta nakaa.
없습니다.
Sasa akichukua kesi ya muhuni anayemaliza kiuni, akichukua kesi ya mustaarabu anamaliza kistaarabu. Na ukishaona jamaa amekamata kesi, twende kistaarabu ili mambo yawe mazuri. Anapiga ngumi kama zote hivi mpaka zenye rangi. Akopesha agawe bure. Hii hapa inaitwa Devil Judge. Unaambiwa ni hakimu shetani. Pale pale kwa Msomali tarehe 5 mwezi wa 7 itakuwa inapatikana. Cha msingi ni kwamba endelea kuwa pamoja nasi ili uje kuenjoy mziki mnene wa CD 700.
없습니다.
Mambo yanazidi kuwa matamu zaidi na mimi sitaki niseme sana. Karibu sana pale kwa Msomali The Movies tarehe 5 mwezi wa 7 uje kupata Devil Judge, hakimu shetani.